Kule Paris, Ufaransa. Na mwaliko umetumwa kwa wanariadha ambao wamefuzu, wale tayari washafuzu na wengine ambao bado wanawania kufuzu. Kati ya wale ambao wameweza kufanya vizuri mwaka huu, wengi wamepata mwaliko na watashiriki katika mashindano hayo siku ya Ijumaa na Jumamosi. Kwa hivyo kulingana na chama cha riadha nchini ni kwamba nafasi ya kwanza na ya pili, bora umefuzu, nafasi ya kwanza na ya pili, kama umefuzu kwa muda ama ile kiwango ambacho unatakana uwe umefika, basi ushakata tikiti ya kwenda kule Paris, Ufaransa. Nafasi ya tatu, chama cha riadha nchini na kamati yake ya andalizi kitakaa chini na kuamua nani ataweza kuwakilisha nchi yetu akiwa mwanariadha wa tatu katika kitengo ambacho kitakuwa kinahitaji mwanariadha wa tatu.
Coach, unasema kwamba wasema, yani sema kwamba huende haitakuwa hivyo, lakini nasema wasema kwamba kina mtu kama Ferdinand Omanyala anaweza kosa kwenda Faith Kipyego.
Ferdinand Omanyala tayari amefuzu kwa michezo ya Olimpiki.
Oh.
Tuseme labda kwa mfano pengine wananchi wangependa kujua ni kwamba tuseme Ferdinand Omanyala aweze kumaliza nafasi ya tatu ama ya nne, na yeye peke yake ndio mwanariadha ambaye amefuzu kwa michezo ya Olimpiki, basi itabidi wale waamuzi wa kuamua nani ataenda, Ferdinand Omanyala ataweza kupatiwa upato huu wa kwenda kwa sababu tayari yeye ameshaandikisha muda wa kufuzu kwa michezo ya Olimpiki. Ikiwa labda na haiwezi, ni mambo magumu, ikiwa labda ataweza kuna mtu ambaye atachukua nafasi ya kwanza na ya pili na labda wamefuzu wote wawili, nafasi ya tatu chama cha riadha kitaamua ni vipi nani ataenda.
Naam.
Na kwa hakika mimi najua hata wewe
Manake coach, mimi nakwambia hivyo, wajua na kuuliza hivyo kwa nini? Haitakuwa rahisi. Wewe, mimi ni mwanariadha, sina tiketi, sijajikatia tiketi, lakini naona Paris, naona Olimpiki hapa. Eh? Ah. Punda afe lakini mzigo ufike.
ndio, kwa sababu chama cha riadha kimeandaa mashindano haya ili kusiwe na watu ambao labda wanasema kule nje kwamba mimi sikupewa nafasi. Wale wamepewa nafasi tayari ni wale ambao wengi wao wamefuzu kwa michezo ya Olimpiki, wameandikisha muda wa kufuzu.
Naam.
Lakini sasa iliyobaki, kama we ni Faith, we ni nani, iliyobaki ni lazima uje uga wa pale Nyayo Stadium ukate tikiti yako rasmi.
Ikuwe rasmi. Au sio? Ni mbio zipi? Maanake tunajua kikosi cha marathon tayari tunakijua kina Eliud Kipchoge na wenzake upande wa kina dada, yaani tunajua tayari kikosi ni mbio zipi hizi ambazo mpo katika mchujo huu wa Ijumaa na Jumamosi?
Tutakuwa na mbio kutoka mita 5,000 kuteremka hadi mita 100 wake kwa wanaume. Kwa hivyo mita 5,000, mita 3,000 kuruka vizuizi na maji, mita 1,500, mita 800, mita 400.
Aha.
Vile vile kutakuwa na mita 200 na mita 100.
Tunatarajia kama washiriki wangapi? Nyinyi ndio waandalizi, ni kama washiriki kama wangapi hivi?
Ukiangalia katika mbio hizi fupi, wanariadha ambao wamepata mwaliko ni kama wanariadha 24. Kwa hivyo tutakuwa na semi finali tatu, alafu waweze kufuzu kwa fainali siku ya pili ambayo ni siku ya Jumamosi.
Siku ya Jumamosi.
Mbio kama mita 1500 ni kwamba itakuwa tu ni fainali. Kwa hivyo shindano hilo litakuwa tu ni fainali kwa sababu wale ambao wamealikwa ni wale ambao wote wamefuzu. Yeah.
Nilielezwa kwamba kuna baadhi ya wageni ambao pia mmewaalika. Kwa nini mkaalika wageni? Mbona wasitafute hizi nafasi nchi zao? Ni wageni gani hapa?
Mwaliko umetolewa kwa wageni ambao watakuja pia na wao kutafuta kufuzu, muda wa kufuzu. Maanake kumbuka tulikuwa kule michezo ya dunia ambayo ilifanyika kule Bahamas, ambapo tulikuwa tunatarajia timu ya Kenya itaweza kufuzu. Lakini kwa sababu ya mambo fulani fulani ambayo tulipata kabla hatujaondoka, ikawa timu yetu haingeweza kufuzu kule Bahamas. Na chama cha riadha pamoja walionelea kwamba shindano hili tuweze kuwapa nafasi nyingine wanariadha wetu waweze kufuzu. Kwa hivyo kutakuwa na mbio za kupokezana vijiti, tutakuwa na shindano la mita 100 mara 4 pokezana vijiti kwa upande wa wanaume, vile vile mita 400 mara 4 pokezana vijiti ambayo inaitwa mixed relay, ambapo tutakuwa na wanaume wawili na kina dada wawili, na vile vile tutakuwa na mbio za mita 400 mara 4 pokezana vijiti.
Na kina dada.
Nchi ya Botswana tayari wamekubali mwaliko wa Kenya.
Botswana.
Nchi ya Uganda pia watashiriki na vile vile timu ya South Sudan.
Hizo mbili. Coach, naangalia kikosi cha Kenya. Unajua Kenya inafahamika sana katika riadha. Umetaja majina, baadhi ya majina makubwa tayari, Faith Kipyegon atakuwepo, Ferdinand Omanyala. Hivi kutakuwa na upinzani, mtarajia upinzani mkali sana ama vipi?
Kutakuwa na upinzani mkali katika kila shindano kwa sababu kila mmoja kama vile umesema, hiyo ni kama fainali, hasa katika hizi mbio za kadri masafa ya kadri ya mita 1500 kwenda hadi mita 5000 kutakuwa na upinzani mkubwa kwa sababu hapo tuna wanariadha wengi wamefuzu.
Itakuwa kama fainali tayari.
Kiliobaki ni wao kutafuta nafasi mbili bora na ya tatu itaamuliwa na chama cha riadha nchini.
Manake kuna baadhi ya mbio ambazo Kenya hushamiri 5,000, wanaona kama mbio kama 5,000, mbio za kina Faith Kipyegon. Kwa hivyo akishinda pale ama yule ambaye atafanya vizuri, bila shaka tayari tushaanza kuanzia medali tayari.
Kabisa.
Hata kwa kule mashindano ya Paris.
Kabisa.
Uwanja wa Nyayo ukoje?
Uwanja wa Nyayo uko tayari kabisa kuandaa mashindano haya.
Oh, ndio ulikuwa umefungwa kocha.
Ulikuwa umefungwa kwa sababu ya matayarisho ya mambo ya kandanda, lakini tunashukuru serikali, hivi sasa tumekubaliwa kuweza kutumia uwanja huo. Hata vijana wanaendelea na mazoezi, kila mmoja kujitayarisha kwa mbio hizo za kuchagua timu ya Kenya ambayo itakwenda Olimpiki kule Paris, kwa sababu katika Kenya tuna viwanja viwili, moja ni ile ya Kasarani na ile nyingine ni ya Nyayo ambayo ziko na ile zimekubaliwa na chama cha riadha ulimwenguni kuweza kuwa ni uwanja ambao unaweza tumika kuweza kuchagua wanariadha. Na Kasarani kwa sasa kunaendelea ujenzi, marekebisho fulani kwa sababu ya AFCON, na vile vile Nyayo Stadium kwa sasa iko wazi kwa sisi kuweza kutumia kwa siku hizo mbili, na tunashukuru serikali yetu tukufu. Yeah.
Ukizungumza na kamati ya Olimpiki nchini, shirikisho la riadha AK, wanazungumziaje huu mchujo wa siku hizi mbili na kikosi? Maanake tayari kama wenyeji, kama wadau wa riadha, bila shaka mna wazo fulani akilini, nasema sisi tungependa kuwa na kikosi ambacho kinakaa hivi. Miaka ya awali pengine tulikuwa tujafanya vizuri katika Olimpiki, mwaka huu tunataka kufanya hivi. Bila shaka tayari mko na taswira fulani, mko na lengo fulani, au sio?
Taswira ambayo tuko nayo ni kwamba wakati huu tunataka tuweze kufanya vizuri sana katika michezo ya Olimpiki. Tukiangalia miaka ile mingine ambayo tuliweza kushiriki katika michezo ya Olimpiki, mwaka huu chama cha riadha nchini kimejitokeza vilivyo kuhakikisha kwamba vijana wanapata matayarisho ya kutosha. National Olympic Committee of Kenya pia imejitokeza kwa sababu wamehusika pakubwa kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata ile support ambayo inahitajika, na kama vile umeona hapo awali katika timu ya marathon ambao wameweza kupata support kutoka National Olympic Committee. Tunashukuru mpaka sasa ile support imekuwa kubwa sana. Hata wakati sisi tulikuwa tunajiandaa kwenda kule Bahamas, tuliweza kupata support kutoka National Olympic Committee na chama cha riadha nchini. Kwa hivyo ushirikiano huo ni mkubwa na tunaendelea vizuri na tunaamini kwamba mwaka huu tutaweza kupata timu ambayo itatuwakilisha katika michezo ya Olimpiki vilivyo.
Coach, wewe ni kocha wa sprints, kocha wa mbio fupi. Je, nchi hii bado tuna kina Ferdinand Omanyala wengine?
Vijana ni wengi. Kile ambacho tulikuwa tumekosa ni ile kitu inaitwa exposure ama kuweza kuwapeleka vijana hawa katika mbio za viwango vya juu. Na ukiangalia kama vile tulikwenda kule Bahamas, tulikuwa na zaidi ya vijana 30 ambao waliwakilisha nchi yetu tukufu. Kwenda kwao na kurudi wanakuja na mambo mengine katika fikra zao. Na tunashukuru sana kwa sababu chama cha riadha kimejitokeza kabisa kuwapa support vijana wetu wa mbio fupi. Na pia tumeweza kuendelea kupata wakufunzi wengi ambao wanaendelea kujiandaa kuweza kuelewa ile science ama sayansi ambayo inatumika kufunza vijana katika mbio hizi fupi. Tungeomba tu county government zetu ziweze kushikilia vijana wetu katika zile county zetu ili tuweze kuwa na vijana wazuri hasa kule pwani, kule kwenyu pwani na kwetu, na vile vile sehemu za kule Nyanza.
Huko ndio ambapo tunapata vijana wa mbio fupi. Kwa hivyo na kule magharibi pia. Kwa hivyo tungeomba sana
Unajua coach, umesema mambo ya pwani ukanikumbusha huu mchujo, mmealika Botswana, mkaalika Uganda, mkaalika Sudan Kusini, hamjaalika Tanzania bwana.
wajua
Watanzania hawajasikika sana katika riadha, sijui kama ni hali ya anga ndio ukasema mambo ya pwani, maanake huko pia ni pwani pwani, ukanda wa pwani ule.
ndugu zetu kutoka ule Tanzania hatuwezi kusema ni kwamba wana viwango vyao ambavyo wanashiriki, na mwaliko uliweza tu kutoka kwa hii timu ya Botswana, sababu timu ya Botswana wana vijana ambao ni shupavu sana, na tukaona kwamba labda wakija watatupa upinzani mkali. Wao pia wamo mbioni kupata ile muda wa kufuzu, na sisi pia tumo mbioni, kwa sababu nafasi ambazo zimesalia ni mbili peke yake.
Naam, naam.
Kuna nafasi mbili peke yake, maanake nafasi 14 ziliweza kupatikana kule Bahamas, mbili zimesalia.
Sheje. Coach, kumalizia malizia, tukirudi kwa mbio fupi, kuna sayansi fulani ambayo manake ukiangalia wenzetu kule ng'ambo barani Ulaya na kama hayo, wakikimbia maandalizi yao huwa ni tofauti. Wamedhibiti, wameingilia tilia maanani sana mpango hii, sayansi, mbinu za kisasa. Hapa kwetu bado ni kana kwamba bado tunatumia mbinu za miaka kitambo.
Ndio maana yake nimekuambia hapo awali kwamba tumeanza kutumia hiyo sayansi ambayo inahitajika kuweza kukuza talanta zetu hapa nyumbani. Na pia baada ya Omanyala kujitokeza tumepata msisimko wa haja, vijana wengi wamejitokeza. Kwa hivyo imetupa fursa sisi wakufunzi kuweza kutafuta vijana wale ambao wanatosha kuweza kuingia. Kitu tu pengine ningegusia tu kwa wananchi wetu ni kwamba vijana wadogo wakianza kuonyesha zile dalili za kutaka kukimbia ni vyema sana, manake kule Europa na nchi zingine vijana wakiwa katika umri wa miaka 12 wameanza mambo ya riadha. Sisi kwetu hapa kidogo tunachelewa, tunakuja kuanza karibu umri wa miaka 19 na hapo kidogo tunachelewa. Kwa hivyo tukianza vijana wakiwa wadogo, basi ifikiapo miaka 19 20 tuko tayari kuonyesha ulimwengu kwamba tuko sawa. Kwa hivyo ni vyema kwamba wazazi watilie mkazo vijana wale ambao wanaonyesha dalili, sio kucheza mpira peke yake, pia riadha. Na unajua riadha na mpira zinaambatana, ni kama ziko pamoja.
Bila shaka.
Kwa hivyo tungeomba pia vijana wapewe fursa na kuweza kupata usaidizi katika vile viwango vya chini, na tunatarajia kwamba wakifika viwango vya juu tutaweza kuwa na vijana wazuri. Yeah.
Ni kocha wa mbio fupi Steven Mwaniki. Wiki ijayo baada ya kuteua kikosi haswa mbio fupi, nitamwalika tena studioni atueleze mawili matatu kuhusiana na kikosi chake ambacho amekiteua. Karen, kabla ya kuondoka, Harambee Stars na Ivory Coast mambo yamekuwa kwaje? Harambee Stars naniulizia maanake mchuano Kenya. Naam, mchuano huo umetamatika kati ya Harambee Stars na Ivory Coast. Lazarus Opicho anasema makala safi sana, anasema yeye anapigia upatu Tanzania, kina Gabriel Geya ni wazuri sana. Haya,